Karibu sana uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam, Jumatatu ya Ligi Kuu ya NBC, na hapa wana Kino Boys, kikosi cha vijana wa KMC ambacho kinaenda kuanza leo katika mchezo wa leo. Omari Adam Paul akiongoza mashambulizi, lakini nyuma yake yuko Darwesh, na hakina mabadiliko sana na kile ambacho kimepoteza mabao 2-0 dhidi ya Azam FC uwanja Azam Complex Chamazi, mshambuliaji wa Singida Black Stars. Wakati wowote mchezo unaenda kuanza katika dimba hili la KMC. Assalamu alaikum, karibu sana katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Jumatatu ya burudani ya kandanda. Mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Umalila, fahari ya Itete. Karibu sana katika dakika zote 90, tukianza na dakika 45 kipindi cha kwanza, uwanja ni KMC Mwenge, Dar es Salaam. Mwamuzi anakwenda kumuonesha kadi ya njano Hans Masud Msonga. Shemvuni anaonyeshwa kadi ya njano, sio Ramadhani Shemvuni, ni Tangalu le Fred Tangalu maarufu Shakei. Sasa Shakei anaweka chini chini kule, mpira ambao umekwenda nje. Bado anao, weka nyingine tena, anaukosa Kennedy Lanso. Sasa Abdallah Ali Said ndani ya penalty area, Kenny Ali Mwambungu anajaribu kucheza ndani kule, mwamuzi anasema hakuna, nyanyuka. Lanso tena, bado ni hatari. Wanatoa sasa Singida Black Stars, kabia njonjo Hans Masudi weka ndani kule na inasa Kenny Ali Mwambugu, control nzuri. Kenny Ali cheza Masalanga, nafasi nyingine tena, bado ni hatari pale. Oh! Mwamuzi anasema weka mpira hapo. Masalanga akiwa chini, wameshambulia kama nyuki hapa. Akipokea sasa maneno ama ushauri kutoka kwa John Matambala, kocha msaidizi, kocha la mifumo. Wote hawa ni zao la Azam kiufundishaji. Tazama, aliudaka goalkeeper Masalanga, akapambana kweli kweli. Redemptus Jeremia Musa pamoja na Oscar Adam Paulo, wote wawili walikwenda kuwania mpira ule na goalkeeper kachezewa ndivyo sivyo Hussein Salum Masalanga. Kennedy Juma, mwamuzi akasema ni natural position ya mkono. Mkono huko katika eneo lake la asili, asingeweka na alikuwa ameshauficha, hajautanua mkono. Kabla ya kupoteza mchezo uliopita KMC 2-0 na Azam FC walitoka sare ya 1-1, na ni kadi ya njano kwa Mohamed Damora Kamara. Ameonyeshwa kadi ya njano Mohamed Kamara. Darwesh ataweza kuwahi mpira ule, kaanguka. Trabi anapoteza. Oscar! Oscar anajisafisha sasa. Oscar Adam Paulo anafunga bao la uongozi kwa KMC katika dimba la nyumbani la KMC Complex hapa. Imekuwa ni nafasi nzuri ambayo ameitafuta kwa muda mrefu sana. Oscar Adam Paulo alipambana akaenda kuanguka pale. Trabi Anton akachelewa, akapita nao Oscar Paulo Adam akatandika bunduki moja imekwenda juu ya nyavu zile, goli la uongozi kwa KMC. Bonge la bao linafungwa na Oscar Paulo Adam, anajisafisha kwamba ni msafi sasa. KMC 1-0 kwa Singida Black Stars. John Matambala, Ahmed Bakari Pipino cheza pasi nzuri sasa. Darwesh katika nafasi anamwekea Oscar, bomba ya pili na ndani ya kamba. Ni yule yule Oscar Adam Paulo, kazi murua sana inayofanywa na Darwesh Saliboko Saif, anamwekea pasi moja ya upendo kweli kweli, pasi maridadi maridhawa inamkuta Oscar Adam Paulo, anamchambua golikipa Hussein Salum Masalanga. What a goal! Wow, wow! Akaficha nyeupe akamtengea pasi nzuri sana Oscar Oscar naye akafanya kazi yake murua kabisa, akapress vyema kabisa. Hussein Masalanga amedive kujaribu kucheza mpira ule, angefanya nini? Hakukuwa na nafasi yoyote. Moja kati ya goli zuri kabisa ambalo limetengenezwa na wachezaji wawili, Darwesh Saliboko Saif pamoja na Oscar Dam. 2-0. Seji Poku chezo pasi kumtafuta sasa Jonathan Sowah. Jonathan, mwamuzi asemaje? Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty, faida kwa Singida Black Stars. Analalamika pale mlinzi, haelewi pale. Fred Tangalo yuko chini, Jonathan Sowah. Omari Mdoa amefunika mkwaju wa penalty. Tazama katika engo hii, mpira mrefu ule Jonathan Sowah alimiliki nyeupe ile. Juma Shemvuni alikwenda kupambana, mwamuzi kwa maono yake akasema amechezewa fao na Shemvuni, ameamuru mkwaju wa penalty. 2-3, Rupia ameshika kiuno chake. Rupia cheza goalkeeper Ismail Bombora. David Ouma macho yamemtoka. Amecheza vizuri kabisa goalkeeper Bombona, anakosa mkwaju wa penalty, top scorer. Cheza maridadi kabisa, dakika 45 kipindi cha kwanza, uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Wenyeji Kino Boys KMC mabao mawili yote yakifungwa na Oscar Adam Paulo. Mabadiliko haya kwa vijana wa Singida Black Stars, lakini pia ameingia nyota mwingine Frank Kwabena Asink. Inawekwa ndani katika nafasi, anapoteza nafasi nzuri sana ile. Serge Poku Maarufu Shakei aliweka krosi, Serge Poku akaingia kwa nguvu kweli kweli, lakini amepiga nje ya lango, off target. Anaamua kucheza mpira mrefu akapambane. Jonathan Sowah na watatu. Soa ameshatoka, Soa ameshampiga chenga, lakini cheza vizuri kabisa golikipa Ismail Bombona. Kali Ongala shanza kona fupi, baada sasa yuko na mali Josephat Bada weka katika engo ya pili, jaribu kurudisha ndani kule, bado nafasi nyingine, Victoria na Adebayo chuko, mpira umekwenda nje, maskini we wapoteza nafasi hapa Singida Black Stars. Josephat Bada alicheza vizuri kabisa, Kennedy akarudisha, ikamkuta Victoria na Adebayo, lakini akaenda kufa nayo ile. Ile shambulizi la mwisho limekwenda ovyo. Bada amecheza pasi nzuri kumtafuta Victoria Adebayo. Victoria Adebayo anaweka cross ndani katika nafasi. Oh! Bonge la bao linafungwa, lakini mwamuzi anasema ni offside. Referee anasema Jonathan Sowah ni offside. Anamfuata mwamuzi msaidizi nambari 1 na anakwenda kuoneshwa kadi Jonathan. Ile cross ya Victorian Adebayo anajaribu kupiga mpira ule, alikuwa ameotea Jonathan Sowah, alikuwa offside. Jonathan Sowah ambaye hauoni vizuri, hata kumsogelea naye akamsukuma, hebu rudi zako huko. Jonathan Sowah, bonge la mtu, lakini boli inaendelea kuchapwa. Amechukua sasa Malonga, cheza goalkeeper Ismail Bombona. Bonge la kombora lilikuwa linakwenda ndani. Ernest Malonga kaachia kombora moja matata kwelikweli, ballistic Mazaya.
Lakini golikipa akaenda akaucheza na kwenda nyingine nje. Victoria Adebayo, hakuna kichwa. Soa Jonathan, Jonathan Sowah anaificha, anajaribu kuingia ndani. Soa katika nafasi nyingine tena, jaribu kuweka chini chini, amepoteza nafasi tena Singida Black Stars. Na usasema ni kona. Atu Bada Josephat Ramadhani Soa, striker bora kabisa huyu, aliificha akapiga V, Gego akairuka ile, lakini Josephat Bada anawafanya kina Rupia Shakei. Dakika 90 zimemalizika katika mchezo wa KMC. Uwanja wa KMC, dakika 90 zimemalizika, wamechukua alama zote tatu. KMC hivyo wanapanda nafasi ya sita kwenye msimamo wa alama 22. Hussein Masalanga amesharuhusu magoli mawili. Imekuwa ni mechi nzuri, yote yakifungwa na Oscar Adam. Mimi ni Baraka Mpenja, bye bye.